Jamani, this early morning nimeshangaa sana. Yaani mnakatakata women, mnawaua, alafu tena mnawauza kwa samosa. Tunawakula kwa samosa. Tukipita kwanza mutura, Jesus Christ, na venye napenda kuzikula jamani, me I will never ever ever eat from outside again. Siwezi kula hizo nyama naonanga huko nje because I can't even trust it. Because what do you mean unakatakata mtu alafu unamuuza kwa butchery? Pali imefika, like ni watu mnanishtua, like we are just cannibals all of us now. Sasa hata hatujui, oh! Jamani, how can this happen? Like, how can this even happen? Like, kama wewe ni psychopath umeamua kuua mtu, usipeleke to that extent, usitu involve, cause what do you mean zinauzwa kwa butcheries? Watu wanauzwa kwa butcher, maybe hata wale watoto wanauliwa wanapatikana. Sasa hivyo I don't even want to think about it. What do you think in the comments? Tell me in the comments.
Hii sijui tuite unyama ama tuite nini, because tukiita unyama it will not be enough to see enough kuhusu hii kitendo inafanyika ama imefanyika. Huyu jamaa amekuwa arrested, yes, but swali ni was he doing it alone ama alikuwa na wengine wangapi? Because some of these people wakikuwa arrested wao wanakuanga ni kama ni waajiriwa. Kuna the main person who was doing that thing. Siku hizi hata sijui Wakenya tumekuwa nini. It's like shetani ni another name for us binadamu. It's like tunatafutanga shetani mwingine mahali na shetani ni sisi. Sahi Kenya a lot of cases za missing kids, missing people zimekuwa mingi sana. Kesi ni mingi sana za watu wamepotea. And it's so sad, mtu wako amepotea and then unapata ripoti kama hii ya mtu ametengeneza biashara ama ame make it a business, ame make it like his own business kuuza nyama za wanadamu, kukidnap, kuchinja, kumaliza, kuuzia watu, si mutura, si whatever yako tu sawa. Tell me, we umepoteza mtu wako, how are you going to take this news? Hii news itakukujiaje? Like wewe kama mtu mwenye umepoteza mtu wako, kwani nini imeingia binadamu you guys? Si mambo na sacrifice, sasa tulikuwa tumelia ni kama Kenya mambo na blood sacrifices zimekuwa mingi sana, zimekuwa common, zinafanywa sana. Nao sasa imekuwa sasa si mambo na hizo ka sacrifice and whatever. Sasa imekuwa sasa ni kama sasa mambo ni kama haya guys, kama haya. Mtu kabisa kabisa unaenda unachukua mwenzako, una hata zile mambo ya shetani alifanya before afukuzwe atupwe pale hell, eh? Because shetani alikuwa malaika wake Mungu. Before hata atupwe hell, zile mambo shetani alikuwa amefanya ni nothing compared to what binadamu we are doing today. Ni nothing compared to whatever we are doing today. So sahi mnataka watu wafanye nini? Are we going to be vegetarians ama mnataka tukue nini? Because it's sad to think that mi nitanunua nyama nikule, but in the real sense niko nakula mwenzangu. Ni uchungu. Na people might think that these things are like ni stories za jaba, ni content tuna create, sijui nini. Until usijionee we mwenyewe. Ndio utajua, he, kumbe haikuwa content. Tunajua haikuwa content hata kidogo. Utu imeisha kwa wanadamu kabisa. Wanadamu nowadays hatuna utu hata kidogo. Unakulisha aje mtu, watu, nyama ya mtu? Unatoa wapi the courage ya kwenda pale una kidnap mtu, unamfanyia hii kitendo, process yote ya kumchinja na kumtoa ngozi and all that, hadi una grind hiyo nyama unatengeneza mutura? You guys, ama am I the one mwenye ame misunderstood the story? I wish ingekuwa nime misunderstood. I wish ingekuwa ni imagination zangu. I wish that ingekuwa something else but not the truth. Dunia imeisha na Kenya imeingiwa na ushetani mwingi sana nowadays.
The kind of devil worshipping in Kenya is very high. Sasa ni kama Kenya itaanza kuacha kuitwa Christian country, iitwe devil country, because the amount of which shetani anaabudiwa na kutukuzwa Kenya ni mingi sana. Zile masacrifices zinafanywa Kenya ni mingi sana because these people before hata watumie hii nyama ya mwanadamu kuuza ama kufanyia mambo zao, damu yake ndo kwanza wanatoa, inasacrificiwa. Damu yako inatoa, hata some people wanaikunywa hivyo ikiwa raw bila hata kupikwa, iko tu hivyo, wanakutoa damu wanaikunywa. Why? To make sure, to hard wealthy. Wanafanyia ritual, damu yako ni kama sasa inakuwa ni kama wine, inakuwa ni kama soft drink ya kuteremsha haki ile ma rituals zao. Utajiri unatafutwa, unatumia binadamu mwenzako kutafuta utajiri. This is the amount of evilness yenye iko hii nchi. Some people wako ready to be selfish to an extent of kumaliza mwenzao for their own life. As if kuna life itaishi permanent. Na mtaniambia mtu kama huyu atashikwa alafu aende aachiliwe. Mbona haachiliwe? Why should this person be free again? No guys, I'm in shock. I'm shocked. I'm shocked, guys. Mungu atuokoe, Mungu atusaidie because Kenya, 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 sijui, I don't know. It's too much. Ushetani imekuwa too much. Kuabudu kwa ushetani kumekuwa too much in Kenya. Very, like too much. Bila utu na bila ubinadamu, kuabudu kwa shetani kumekuwa too much in Kenya. We should condemn this act. And who is to be blamed? Who is to be blamed? Niliwaambia tangu wa Nigeria, like wa Nigeria wakubaliwa kuishi Kenya, wameintroduce hizi mambo za ushirikina kwa Wakenya wenzetu, and especially men. Na niliwaambia bila kuwaficha, okay? A lot of men wako ready ku make it in life at the young age. So unaona wanafanya hizi ma sacrifice. Ndio sababu unasikia msichana university amefanya, amefanya, msichana amefanya. These people wako after sacrifice. All they care ni mifuko yao ikuwe na pesa, nothing else. So tutaenda kuongelea mambo na kuuza nyama zetu kama beef, ama tutaongelea mambo ya the way protection Kenya imekuwa hakuna, ama tutaongelea nini? May God protect, may God save our country Kenya. Mungu atuokoe, Mungu aturehemu. Hii country yote ni kama inahitaji deliverance. Mungu aokoe hii nchi kabisa.